Maandalizi yetu naweza sema kama muda ni mdogo, kufanya mazoezi leo tu kuelekea kwenye mchezo wa kesho, lakini tunaamini kama tupo kwenye njia nzuri. Kitu kikubwa ni sana sana kutulika kichwani, ile shamra shamra yenye ilikuwa juzi tukaitoa kwanza kichwani, tuka concentrate na mechi ya kesho juu ni mechi ngumu. Hakuna siku tushakacheza na KMC kawa mechi rahisi. Tangu mchezo wa mzunguko wa kwanza nikidhani tulifunga goli panabaki kama dakika 7 8 hivyo mbele mchezo kumalizika. Sasa tunajua kama mchezo utakuwa mwepesi, lakini tunaamini kama mentally kama tuko vizuri, physically tuko vizuri, technically tuko vizuri. Kitu kikubwa tu ni kutoa ile shamra shamra mkichwa ya juzi, tukajua kila mtu anajua importance ya pointi tatu za kesho kwa mwendelezo wa ligi.
Asante mwalimu, na tuwakaribishe sana wanahabari kwa ajili ya maswali matatu kwake coach. Swali la kwanza, karibu sana.
Coach, hongera kwa matokeo ya TP Mazembe. Tarehe 12, 19 michezo miwili ya daraja la Afrika kwenye mashindano dhidi ya Monastir na dhidi ya TP Mazembe. Siku mbili chache unakwenda kucheza na KMC. Kwa huu muda na maandalizi kwenye upande wa wachezaji na kambi kuelekea mchezo wa kesho, wachezaji wapo kwenye hali gani kwenda kufanya vizuri hapo kesho?
Asante sana. Jinsi nilisema ni muda sio muda wa mazoezi sana sana, ni muda wa kurecover, kuangalia wachezaji wanapatiwa medical treatment wenye wamepata ma injuries, lakini kitu kikubwa ni kubaki kwenye level ya concentration nzuri. Juu ni kweli tunatoka kucheza michezo miwili migumu, lakini pia ile michezo inakusaidia wachezaji wako wakabaki kwenye level nzuri ya concentration. Na hiyo njo kitu muhimu tunataka tuingie nacho kwenye mechi ya kesho. Tutumie zile mechi mbili zenye zimeisha kama platform ya kuingia kwenye mechi ya kesho ya KMC in terms of concentration, in terms of commitment na in terms of kuwa na passion ya kutafuta zile pointi tatu kesho.
Asante mwalimu, karibishe swali la pili. Yes, paza sauti.
Wenyewe wako available ni wale wenye tulikuwa tunatumia, ukiacha wale wenye wako na injury za muda mrefu, Morrison, Dennis Kane na Mshery, lakini wengine wote wako tayari kutumikia klabu kwenye mechi ya kesho. Mechi hata kwenye mechi ya nani ya Mazembe alikuwa kwenye wachezaji 20, alikuwa bench.
Asante sana. Swali la mwisho. Swali la mwisho. Swali la mwisho kwake coach. Yes, karibu.
Mwalimu, michezo 9 bila kupoteza kwenye NBC Premier League. Hii inaipeleka wapi kwenye mchezo wa kesho kwa club zaidi kwenye mchezo wa KMC kutafuta rekodi nyingine?
Ni statistics nzuri, lakini naamini kama hiyo statistics kesho haiwezi kutusaidia kitu chochote, haitazuia shuti kulenga goli wala mshambuliaji kutuataka, lakini ni heshima kwa klabu. Kitu kikubwa ni ku prepare vizuri mechi ya kesho. Juu ni mechi yenye inakuja kwa wakati Naweza sema si wakati rahisi na sio wakati mgumu. Juu iko katikati ya mechi mbili za kimataifa, mechi ya TP Mazembe na pia mechi ya Jumapili na kuja kule Mali. Sasa unakutana na wakati unakutana level ya concentration ya wachezaji na inapungua juu, wanaona kama waendi kucheza na timu ya kubwa ya Afrika, lakini KMC ni timu nzuri kwenye ligi. Sasa hicho ni na pia penye tunafika kwenye ligi leo hatuwezi tuka afford kuacha mapointi kwenye njiani. Sasa ni mechi yenye kama sisi technical bench na kupatia wakati mgumu sana kumotivate wachezaji, kuwaonesha kama ile mechi ya Mazembe imeshaisha, hivi tunaenda KMC, kila mtu anapaswa ile concentration tulikuwa nayo hii siku tunapaswa kuirudisha tena kesho, juu tutafute pointi tatu za kesho, juu tuko tunaelekea pole pole, tuko tunaelekea ukingoni wa ligi. Sasa pointi tatu za hizi mechi za hivi ziko very very important.
Mwalimu, zungumza na mashabiki wa Young Africans Sports Club, lakini pia mashabiki wa ligi kuu ya NBC.
Wito wangu ni hakuna kitu chenye sisi technical bench wala wachezaji tunaweza tukafanya bila support ya kwenu. Support ya kwenu kila siku imeonekana kuwa juu, na kesho tunataka muje kwa wingi kusupport timu yenu. Ni katika mechi 8 za mwisho za ligi. Ni mechi zenyewe zinaweza zikadecide hatma ya klabu at the end of the league. Sasa tunaamini kama kesho mkiwepo na sisi itatupatia ile hamasa kwa kusema vene tafuta pointi tatu, na sisi tunawahakikishia kama tutafanya kila jitihada ya kusema tuwapatie burudani.
Alaikum salam.
Kwanza wachezaji
Sauti.
kuanzia mwalimu, mchezaji mmoja tu nadhani ndo anafanya mimi na ndo ujumla. Wachezaji kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tuna morali na mechi, sio mechi inayofuata tu mbele yetu, ila tuna mechi kama 8 na zote ngumu. Kwa hiyo tusipokuwa na morali katika mechi hizi, nadhani hatutokuja tena kwenye mechi ijayo. Kwa hiyo tuna morali kuanzia mechi ya kesho mpaka fainali. Tumejiandaa vizuri kiakili na kimwili.
Rais wa habari wanasema hii sauti chini vipi? Unachukulia nini? Mbona uko sana? Wanatamani wakusikie zaidi. Yes, tukaribishe maswali kwake Awesu. Yuko tayari sasa kupiga punch ile ambayo mnaitaka wanahabari. Mtamsikia vyema sasa. Swali la kwanza kwake Awesu. Swali la kwanza. Yes, karibu.
Awesu, midfield Kisheti. Mchezo wa mwisho KMC inapata matokeo ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka jana dhidi ya Dodoma Jiji kama sijakosea. Na katika orodha ya wafungaji wewe ni mmoja wapo na Makanga kama sijakosea, utaniweka sawa. Tarehe 22 22 za kila mwezi zimepita mara mbili, Januari na mwezi wa pili. Kesho tarehe 22 mnakwenda kukutana na klabu inaongoza kinara kwenye ligi, klabu ya Yanga. Muda mrefu KMC matokeo hayaonekani. Ni nini ambacho special wana KMC kesho watakipata?
Karibu Awesu.
Mechi ya Polisi na Tanzania.
Polisi Tanzania 2-1.
Kweli hatuna matokeo mazuri, hatuna matokeo mazuri. Mpira mchezo wa wazi, kila mtu anauona. Hatuwezi kusema sisi tuko bora wakati tupo chini bado. Yes, hatuko vizuri kwa kipindi hicho cha mechi zilizopita nyuma, lakini wachezaji kama wachezaji tunakuwa tuna vikao vyetu, tunakuwa tunaongea, tunajadili nini cha kufanya, kwa sababu mwisho wa siku vidole sio kwa mwalimu, mwisho wa siku na sisi wenyewe lazima tujikatie vidole. Yes, kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa mechi zilizobakia. Kuna kipindi kimepita, kipindi kibaya kwetu, nadhani hakijaisha, kwa sababu tumetoa kumbukumbu kuwa mchezo wa mwisho kushinda ndio ilikuwa mwezi wa pili.
Mwezi wa 12 tarehe 22.
Yes, kama hicho. Kwa hiyo tuna umuhimu sana wa pointi katika mechi zetu zilizobakia, na sio mchezo wa kesho, hata michezo inayofuata.